Naye nini maoni yake kuhusu hivi ambavyo vinaendelea kutokea. Kwanza kwema?
Bana, kwema, niko vizuri, namshukuru Mungu sasa hivi kidogo nimerejea, niko strong bana.
Umeimarika.
Nimeimarika sasa hivi kwa kiasi, naweza nikaongea na nikamwaga maneno. Nimeona lawama, watu wengi wanauliza vipi vipi vipi, ule upepo mbaya, Friji liko wapi?
Friji huonekani.
Friji liko wapi? Of course ni upepo mbaya tu ulipita. Tunafahamu hapa katikati watu wengi wanaumwa sana, lakini pia hata mimi nilipitiwa na huo upepo, lakini namshukuru Mungu nao niko sawa sawa, kwa sababu dozi niliyopewa nimeitumia ipasavyo, bado ninazo hizo dozi, lakini sasa hivi naweza nikaongea. Sasa hivi mkileta maneno naweza nikapiga sasa hizi, wadau wafurahie, maana wadau wametumisi sana. Leta vitu.
E bwana, mjini mambo ni mengi, kubwa zaidi ni kuhusiana na basi la wekundu wa Msimbazi Irizar. Tukirejea maneno ya nyuma ya Ali Shabani kama msemaji wa klabu ya Young Africans, alizungumza kwamba Young Africans wanaweza kukamilisha uwanja wao, basi la Irizar halijatoa rasmi. Sasa Irizar iko nchini.
Ya, kwanza mimi niseme Simba wanapaswa kujivunia sana Ally Kamwe. Yani Simba Sports Club wanapaswa kujivunia sana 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 Ally Kamwe. Ally Kamwe ni moja ya wasemaji wenye influence kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ally Kamwe ana mvuto sana hasa katika kuzungumza. Lakini pia Ally Kamwe huyo amenyoka sana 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 sana. Unajua nasema hivyo sababu gani? Mambo ambayo alipaswa kuyafanya Ahmed Ally, Ally Kamwe kayafanya. Kwa hiyo lazima watu wampongeze, na watu wa Simba hawana budi na hawana haja kabisa kumchukia Ally Kamwe. Kwa nini umchukia Ally Kamwe wakati amekufanyia maendeleo? Aliyemfanyia maendeleo makubwa. Ally alimpeleka maendeleo kwa Simba. Kwa bila wao wenyewe Simba kujua, Ally Kamwe amewasaidia, amepush agenda ambazo zimetengenezwa, zimezaa matunda.
Ajenda za
Unajua kuseti agenda sio kazi ndogo. Kuna kuseti agenda alafu kusimamia hizo agenda ziweze kwenda. Ally ameseti agenda na akasimamia agenda zikaenda. Kwa bwana Yesu anaamka kila siku asubuhi asema leo nataka nizungumzie gari letu tuliahidiwa Irizar halijafika. Gari letu tuliahidiwa Irizar halijafika. Irizar tuliambiwa mwezi wa 10 hatujaona. Irizar vile, Irizar hivi, Irizar vile, Irizar hivi.
Na ile kauli yake sasa ya hakika hakika, amin amin, nawaambia kwamba Young Africans watajenga uwanja, basi la Simba halijatua Tanzania. Ile kauli yake.
Sasa ile kauli yake imefunikwa tayari, kauli yake imefunikwa sababu Yanga hata mkandarasi bado hajaenda pale. Juzi ripota wao mzuri kabisa yule dada Priska Yanga ameenda ameongea akasema naona tu watu wamepaki, naona mama ntilio wanapika, naona ng'ombe wanakula. Safi kabisa ameenda kuripoti. Lakini wewe angalia Ally na timu yake na influencers wa Yanga wamepush agenda kuhusiana na Irizar. Just imagine. Unajua hapo ndiko ambako tofauti unakuwepo. Yaani Simba hawawasaidii Yanga katika maendeleo yao. Leo hii Simba hawajapush agenda ya uwanja sio na nini.
Mpaka sasa hivi.
Wanaopush ni mashabiki. Mashabiki ndio utawakuta wanaongeongea, lakini ukuti msemaji eti ameposti sijui uwanja wa Yanga, sijui atasema leo uwanja wa Yanga bana nitakuwa ujengwe, wamesema watajenga, sio hawajajenga. Hawajawahi. Na wala hawajawahi kuwa na hizo habari. Lakini ukienda kwao utamkuta Priva akaposti Irizar anaendelea kumuhimiza na kuhanikiza bwana Jayrutty hujatuletea Irizar yetu, ulisema mwezi fulani. Ukienda huko Ally Kamwe pia. Kwa hiyo kitengo chao chote cha habari pale walikuwa wanaipush hiyo Irizar iweze kuingia. So Simba nilikuwa nawashangaa baadhi ya mashabiki wanawachukia nini? Wanawajibu wa nini? Kwa sababu wale walikuwa wanafanya majukumu yao mazuri sana ya kuwasaidia Simba waweze kupata gari la kisasa Irizar kama la Real Madrid. Na of course Jayrutty alikuwa anawaangalia tu kwa sababu yule jamaa kwanza yule sio mtu ambaye anaweza leo akatoa ahadi alafu asifanyie kazi hata siku moja. Ameahidi mchezaji tayari ashaletewa Loemba yule pale, bado kuna mwingine anashushwa, anaambiwa Irizar ile pale tayari limeingia sasa. Sasa hivi maneno yamebadilika.
Ahadi zake
Sasa hivi maneno yamebadilika. Kwanza Simba mpokea Ally Kamwe kwa mikono miwili, kawafanyia kazi kubwa sana, ka brand kweli kweli, kapiga kelele kweli kweli. Simba ameletewa Irizar. Huyo ni Ally Kamwe ndo kafanya haya yote hayo. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Ally Kamwe, Kevo na timu yake yote ile. Ally Kamwe, Alwata na Abdulaziz, Kevo, Privadinho, kina Godi Yanga hao wote hao, kina Baraka Yanga wote wameipromote ile pale. Bana Irizar iko wapi? Irizar iko wapi? Irizar iko wapi? Yaani kama wao ndo wanaumia moyo hivi, yani kama vile wamechoka kupanda tata lao vile, yani kama vile tata linawachosha hivi, kama tata hivi, yani labda inatembea spana mkononi hivi. Kwa hiyo watu wanataka gari mpya.
Yanga Afrika hapo wanapigia debe gari la Yanga. Imagine.
Pengine kwa namna fulani waliona
Kwa wamewasaidiwa. Wamesaidiwa Simba, wafurahi, gari limeingia. Sasa wambalisha maneno. Mara baada ya kupiga kelele gari walioni gari lao, sasa wambalisha maneno, gari wameshaletewa. Lakini wanasema gari used.
Limechoka.
Na wauliza tena maswali Ally Kamwe na watu wengine wote ambao labda pengine walikuwa wanazungumzia Irizar ya Simba. Nimeona watu wengi wanasema gari ni used, basi ni used. Na leo mmeenda kumhoji yule muhindi wa Simba naye. Muhindi yule naye apelekwe Mirembe. Unajua kuna watu wengine, wewe ni shabiki wa Simba. Unaingiaje kwenye mfumo? Ameingia kwenye mkumbo wa Yanga kwamba na yeye analalamika eti ile gari ni used. Muhindi nimemuuliza swali moja tu kwamba wewe muhindi ushawahi kumiliki gari hata Passo? Sababu kama umeshawahi kumiliki gari hata Passo au Vitz, niambie hiyo gari ulinunua 0 kilomita. When? Yani wapi unaweza kupata gari hivyo? Sasa hivi ni kweli baadhi ya watu wachache sana wanaweza kaendesha gari 0 kilomita. Asilimia kubwa mtu anunua gari ambalo limeshakata kilomita nyingi sana. Si unaelewa vizuri? Alafu hapa watu wanakuja kusema oh, gari Irizar sijui ni ya zamani ile, ni used kabisa, matairi yamechoka na vitu kama hivyo. Oya. Hata basi la Azam lilivyokuja Irizar, lilikuwa ni used, lakini watu lilivyofanywa branding tu ndio leo watu wanaangalia quality yake ile wanaisifia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Simba mimi naweza nikasema sio gari mpya. Sio gari mpya. Magari yote ambayo yamenunuliwa yameshafanyia kazi, yameshatembea, yamekata kilomita chache. Sio lazima eti uletee tu gari la 0 kilomita. Hiyo hela wa Simba wanatoa wapi? Kwa sababu hiyo hela imetoka kwenye mfuko wa Jayrutty. Ni ahadi ya Jayrutty kwenye masuala yake ya uzabuni wa jezi. Kwanza Simba wanachukua hela nyingi sana kupitia wa Jayrutty. Lakini hapo hapo Jayrutty akatoa kwenye vipengele vyake vya ahadi akasema mimi nitawanunulia basi la kisasa Irizar. Sasa mtampangia Irizar waletee 0 kilomita. 0 kilomita mnajua bilioni 1.3 nyie. Bilioni 1.3 mnaijua. Jamaa ametoa pale ambako ameweza kujikuna, kaingia kujikuna, ameleta gari la kisasa ni namba E. Kama ni used ya kupitiliza ya gari labda la 2004 au 2006, linakuja hapa labda namba C au namba D. Hapo na, lakini ile ni namba E kabisa na linaenda kufanyiwa branding. Likisha brandiwa lile gari, watu watatafutana hapa mjini. We imagine ndio limepigwa rangi nyekundu ile ya Simba alafu mnyama amechorwa pale pembeni. Wewe unategemea nini pale? Yaani maana alafu gari nyekundu siku zote inawaka. Ukitaka kujua hivyo, angalia Abud Bus Service, King of the Road, zile za Morogoro za Mzee Abudi zinavyopendezaga zikiwa zimeingia sasa kutoka mjini. Zinavyomwagwa pale, yani zile kama gari 100 hivi zinafuatana. Sio mchezo, nyekundu wage na ng'aa sana. Kwa hiyo Simba wafurahi, Yanga wapate kuumia sasa kwa sababu wana kipindi hiki wakati wenzao wanaendesha Irizar, wao sasa wanaendesha Tata, lile basi lao Tata.
Pengine utamani kuona pengine Ally Kamwe akifanya sasa majukumu yake ya timu yake, kwa maana ya aache kupush ya Simba kutokana na vile ambavyo amezungumza.
Kuipigia promo ile
Alizungumza kuhusiana na Dickson Kibabage na tukaona matunda yake na Chama vile vile na Irizar zimetimia.
Ali aliacha kazi yake mama ya aliyoajiriwa akaenda kufanya kazi ya jirani. Akapusha ajenda, ajenda imeenda. Ameanzisha yeye na imeenda. Leo Irizar Simba wameipata ile pale. Jana semaji kaposti pale, watu wanaumia sasa hivi. Sasa hivi watu wa Yanga ndio wanaumia, unajua. Wanaanza kuwaza sasa sisi ya kwetu lini na nini? Mbona hatujawahi kuambiwa kama tunanunuliwa Irizar? Hivi tutapata kweli Irizar? Wanauliza maswali, lakini Ali alipaswa na yeye kutengeneza sasa, kupush bana, Simba hawezi wakawa na Irizar, sisi hatuna. Yaani why Simba wana Irizar sisi tusiwe nayo? Wakati hawa jamaa tumezaliwa sisi tumewatangulia. Sababu Yanga amezaliwa 35, amezaliwa 35, Simba 36. Kwa hiyo unatanguliwa vipi na Simba? Simba wana Irizar, wewe hauna. Simba tayari wana viwanja viwili vya mazoezi, Yanga hawana, wana ramani kwenye laptop. Kwa hiyo utaona ukubwa wa timu. Alafu pia Simba sio watu wa kuongeongea. Simba alishika nafasi ya 5. Hawajanywa hata supu. Msimu jana tu pale. Nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora Afrika na bado hata supu hawajanywa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Simba hao wamefika finali lakini tu kawaida ya kombe la shirikisho Afrika. Simba hao Chama kafunga bao la acrobatic Puskas. Ile bao linajadiliwa na waandishi wakubwa huko nje. Simba ndo kwanza hawana hata hizo pressure na vitu kama hivyo. Kaja hapa Rio Ferdinand, miongoni mwa watu hatari sana Rio, alikuwa mkatili. Kaisifia bao la Chama pale. Si unaona vizuri mpaka mjadala ukawa mkubwa. Lakini Simba wao kimya, they don't care. So to me nafikiri Simba wanaendesha klabu yao very professional. Yani wanaendesha timu yao professional kabisa. Wanajua ahadi ikitoka inapaswa kutekelezwa na inatekelezwa. Lakini pia tumesema tunataka kitu fulani wanapata.
Kwa wakati. Kwa nini? Kwa sababu sio watu wa miemko wala hawana hizo pressure ndogo ndogo, na watu wao kwenye kitengo chao pia wana utulivu. Sasa wewe angalia watu wamepiga promo. Leo Simba ameletewa Irizar, haya wao wana kitu gani? So mimi nafikiri wawape watu nafasi wafanye majukumu yao. Wameahidiwa Irizar, wamepatiwa. Sasa hivi inabrandiwa. Yaani wiki haiwezi kuisha. Utaiona pale chuma hiyo. Wachezaji wakikaa mle ni kama kwenye ndege. Kwenye hiyo Irizar kuna sehemu tu maalum kwa ajili ya gym ndani kule.
Kwenye Irizar.
Sio eti unaenda kwenye mkoa fulani na basi lako labda unaenda Singida kucheza na Singida, unasema mimi ngoja nikate kwa njia ya Morogoro. Unafika mahali ile usiku usiku, baada dereva simama tukachimbe dawa bana. Tukakate gogo dereva, tukakate gogo. So unajua zile kwa sababu gari halina choo. Tukakate gogo, tukachimbe dawa, lakini hilo la Irizar la Simba kuna sehemu pa kucheza game.
Waambie wale ambao hawajui Irizar, maana wengine wamesikia tu Irizar Irizar lakini hawajui ni gari ya namna gani.
Hii Irizar hii ya Simba ina siti za kulala.